Hivi anakanganika kona Subaru ya red.
Simjui lakini aha.
Yeah. So huyo ndo alikuwa like, huyo ndo alikuwa anani direct kwa Chief Bernard. So si ile design yenye unaambiwa hii pete sijui hii 5000 usinipe kwa mkono, eka kwa kabox kengine kana kakambao hivi kana kaka bank.
Mhm.
I do that. So si mimi nikapeana pesa ikaenda, nikachokwa I think nilikuwa kwa hoteli fulani, like nilikuwa nakunywa tea, nilikuwa the morning.
Mhm.
Nilikuwa nakunywa tea, akaenda akapeleka sijui ndo mkubwa wake, sijui ndo mkubwa ya. So si mimi nikongoja feedback.
Mhm.
Kungoja feedback, mi ananiambia ati sasa tunafaa utoe tena, niko sijui ni kondoo, sijui kondoo lazima sijui utoe sadaka.
Mhm.
Nikawambia okay, ndo kusafisha nyota, nyota yako iko down, like nyota una nyota, zo lazima wakusafishie nyota.
Mhm.
Sijui kuna kata unapata point yangu.
Nakupata kabisa.
Yeah. So si mimi nikaongoja nikata, unajua mimi okay, biasa actually we ni mbaya. So si mimi nikatoanga 18,000.
Mhm.
Sitaisahau. 18,000 nikatoa nikaenda nikadeposit kwa M-Pesa. Nikakuwa tu na uboy.
Mhm.
Yeah. So hata naweza kutumia photo yake, I know that man.
Mhm. Tuma utatuma.
Uh-huh. Ni kinakaa tu kizee, kinakaa sura personal. Okay, let me acha nikupe story. So mimi nakupea story ako na Subaru ya red kizmzee, Subaru mzee ile inakaa ni kama kauba. Ni type 2 ya Uber, so hiyo Subaru inakaa hivyo na kizee.
Mhm.
So aya, mimi sasa mimi nilifanya okay, nikatoa hiyo 18,000 nikaenda nikatulia pale nikasema so though sitaenda leo home, acha nichukue house. Hata sikumbuki ni kwa unajua fedha,
Ya najua fedha.
nikachukua BNB nikadoze.
Mhm. Mhm.
Seti kwetu ni fani ile nataka nishughulike hizi vitu niongoje ile siku naenda niende tao okay, niende nikasign, sijui kuna get point yangu.
Mm, ndio ukasign sasa uanze kuwa tajiri.
Eh, exactly. Sasa suna get okay. Mhm. We ni mbaya. Tena nikaitishiwa tena do. We hey, Mungu tusaidia. Nikaitishana na do nikatoa. Ati sasa sijui nyota ilikuwa bado tu kidogo tu hivi, hiyo jicho la tatu ikuwe clear. We
Kwani alikuwa na vumbi?
ni mbaya. Sasa sikia nikupe udaku, ni mbaya. Okay.
Mhm.
Nikatoa tena do. Sasa sikia nikaenda nikadipo same same but ni opposite that M-Pesa same same. I remember na okay, sasa naweza I think naweza jua ni M-Pesa fulani nienda.
Mhm.
We simi nikaenda nikadeposit.
Mhm.
Same same the money 18 tena nikaekelea 18.
Mhm.
Nikaenda ikanunuliwa sijui ni kondoo we iende sijui katwe nini hiyo damu ndio ioshe sawa.
Mhm.
Akanipea rules akaniambia nafaa anitumie msee. Vile uniongea tu ndo nimekumbuka nikachukua namba yako so nikaona nikucall nikuulize kweli ni true juu watu wengi wanasemanga niko alafu tena hiyo sijui ni church sijui ni watu whatever sijui hiyo na watu wengine wanaanga tu akikuwa se wanne.
Mhm.
Nimemchunguza for long.
Mhm.
So nikashanga baadaye ndo nimekuja kurealize baadaye wasee hiyo sikuangi ati kichache vile unapatanga ati watu kwa tempo wanakuanga wasee wengi unaona.
Mhm.
Mi naonanga tu wanatembea kwa kitu kimoja tu kama wanne imagine.
Yeah.
Alafu wase wanne wote na wajua imagine like nishaimuona nishaiona na ufala mwenye ako na Subaru sura personal.
Yeah.
We? So mimi nikafanya nini? Nikatoa tena do. Sasa unajua wakati sikukuwa nimefunguka ile akili najua ni kila kitu inaenda through.
Yes.
Yeah, so naenda kumalizia vitu nafanya 1 2 3 nikiekelea hii do najua itafanya nini.
Itakafungua mbaya.
Thanks Lord sikukuwa nimechukua loan juu kingine ramba.
Mhm.
So nikafanya tena nikakuja ni wakaniambia ufanya hivi mimi siwezi wakanitumia ule msee mwenye atataka kula nikamwambiaje hakuna any option tena.
Anataka?
Lazima unitumie mtu. Lazima unitumie mtu nilale naye alafu ni mtu mwenye wa nini moja aje sasa.
Aha.
Nikatoa, sikiza, nikatoa 8000 nikakava hiyo msee anataka kunitumia nilale na yeye. Nikakava, nikamwambia na sasa si mimi niko na do aina ni mimi, okay, niko na yenye niko nayo hata kasi mingi, lakini mbona unitumie msee na mtu namtumia msee ni msee mwenye bado mko sijui watu hivyo Freemason pamoja hao. So mimi hapo ndo like sikuelewa, ni like mimi hata sielewi inafaa ikuwe hivyo, like utumie mtu, utumiwe mtu mwenye unafaa ulale naye, like ule naweza kwambiaje, mtu wa tempo moja.
First of all, unafaa kujua Freemason is not real in Kenya.
Of course, sasa ndo nimekuja kurealize sasa ni ukweli. Na kunanga kitu kama Freemason, like kwa sima tunaambiwa iko hivi na hivi, alafu unachukua tu namba like ehe, ndo nikuja kujichuna masikio.
Hawa watu, they will never look for you. They are not advertising.
Sasa susikie udaku sasa. Ya sasa nilikuwa nakupea story, sasa ndo nipe yako. We, mi nikaambia bro, cheki bro, jo iza jo, we fanya hivi, acha nitaongea na Chief Bernard, we ingia. Sasa nataka tu ni ati ni wewe mpaka usiku mzima. Nikamwambia unaota. Aje sasa bro? Na wewe mwenyewe uko kwa tempo moja, aje sasa?
Uko na picha yake huyo mtu?
Nakwambia I think ndakusatia nilitoa kwa nilikuwa nimechukua, so nilikuwa nimechukua screenshot ile design unaweza chukua kama unaweza kwa TikTok kwenye unafinya ngapo una download hiyo video vile mtu anaongea, unaelewa? Na okay, ile simu yenye nilikuwa nayo ikapotea na hizo video, so nikabaki na one phone. Sasa hizo maybe labda ni kile masaa napitia ndo naweza kuchukulia hao wase. Imagine wanakuanga waine. Huyu kijana mwenye anakanga mrefu subsura, hebu acha kwanza niangalie nikutumia. I think unamjua. Hebu ngoja sikate. Hao watu nakwambia nilikulanga ngiri 60 sita isahau.
Bado ilikuwa wakudinye.
Ai wani hadi ni kama haiku make. Nilitoa 8000 nini haiku make. Acha nikuonyeshe.
Sema ukweli, ulidinywa ama ukudinywa?
Usiki wewe unajua acha kunitafuta. Inakupea udaku. So like nimekwambia haikumake juu nini jiulizaje aje sasa.
Ulipigwa miti.
Na pale nikiangalia kwa Freemason wamesema tu vizuri, nikachukua video ya msee mwingine tu wa Tanzania, nikasikia akisema aitumangu mtu mwenye like wa tempo moja, sijui kuna napata point yangu.
Hakuna hata kulala na mtu, hakuna vitu kaa hizo.
Sasa si ndo nakwambia, sasa ndo nikachukua ile nikamwambia chiki bro, wacha niongee na Chief Bernard nimwambie tu kitu nitamwambia, unanipata?
Alafu hiyo Freemason yao hiyo.
Lakini kudo, alafu mtu mwenye ananitumiwa, mtu mwenye anatumiwa ni mtu mwingine tu, sijui anakaa anakaa tu hivi hivi, ni kama ni mabrother. Wacha nikuonyeshe, acha niangalie kama niko na hiyo photo nikusendie uone. Mtu anakaa sijui aje kibuda sijui, Mungu wangu saidie. Hebu ngoja nikushow.
Yaani unaibiwa pesa alafu anakutumia mtu akuambukize ukimwi.
Ai, hiyo na haikumake. Alafu BNB mimi ndo nimelipa, haikumake. Acha nikuonyeshe. Ni mbaya, sijui kama niko na hiyo photo, I can show you, but it's true. Acha nikuonyeshe.
Tuma tu, tuma.
Isikuwe nimeitoa. Kuna moja ninichukua juzi, sijui kama niniitoa, I think niniitoa. Nikasema sasa hizi zinafanya nini kwa simu yangu? Nikajaribu kuseta poa se mpaka nawaambia tunawapenda, tukutane na wao hivyo. Unasikia vile wananishow? Ati nitume. Hey, ni mbaya. Ati kama nataka msee wa Freemason akwe mtu wangu, nafaa ni sacrifice maybe mtoto wangu. Hey, ni mbaya. We unaona mimi ni fala. Sasa sinataka kule mseni, yani nataka like tukutane nimwambie bro nini do, alafu ni mset up, unanipata? Hao si ni wajanja, huwezi waingiza pin.
Aya, bwana nitumie hizo vitu ni share, nitumie hizo picha.
Si imagine kama nilitoa juu niko hapa juu, alafu ile simu yenye nilikuwa nayo ndio nipotea na mapicha zao zote. I think nikiipata, sina namba yako ya WhatsApp, akienda kutumia, imagine blanda. Hey,
Sawa sawa.
we ni mbaya yani mpaka hadi ile kitu nisema okay, hii jana niniingia TikTok, so ile design tu kupitia nikasikiza ukisema, nisikiza video, hata hiyo video thing nikona ninisikia video ukisema wase ni maconman. Ni ukweli juu anakuanga wase wanne, sijui kama ni ukweli.
Ni wezi wote, na kama uamini tuma pesa ingine.
Zii, sasa susikia.